So lazima nisikize mzazi venye ananiambia.
Sasa wewe kama mwanafunzi, wewe kama mwanafunzi nikiwa ninakuuliza swali. Haya, maliza kuongea, niko na swali.
Uliza.
Endelea kuongea, nimekupa muda. Jieleze.
Mama alisema atakubali kulinda mtoto nikizaa.
Umemaliza?
Sasa acha tu niendelee na masomo nikingoja kuzaa.
Mama amekubali.
Mama amekubali.
Haya, kama mama ameshakubali atalea mtoto wako ukiwa unaendelea na shule ni sawa, lakini wewe sasa utapata muda wa kuenda kliniki ama utakuja shuleni kule kutusumbua, kwa sababu wanafunzi wa hiyo hali mara nyingi wakiingia shuleni wanakuja wakiwa na moods tofauti, wanajihisi kuwa wazazi.
Nani amekuambia unataka niende kliniki?
Uko tayari kushirikiana na wanafunzi wengine?
Nani amekuambia? Ni nani amekuambia naenda kliniki? Kwani wewe ndio unajua wewe mwalimu ama unikuje unifunze?
Sasa wewe unataka kurudi
Nikuje unifunze.
Wewe sasa nakuuliza swali la mwisho.
Mambo na kliniki mbona unauliza?
Ulikuwa
Mbona unaniuliza mambo na kliniki? Si wewe ni mwalimu wangu? Usianze kuniuliza hiyo mambo. Sasa hii ni ananiuliza kliniki.
Mara nyingi mimi nimeona hiyo tabia kama hiyo. Mwanafunzi yeyote ambaye atajiunga akiwa na ujauzito wa kiwango chochote kile huwa anakuanga na moods. Ndio maana mwanafunzi yeyote ambaye anapatikana akiwa shuleni na kuna ujauzito huwa tunamfukuza nyumbani akiwa hayuko tayari kusoma katika hiyo hali. Ndio maana nimepiga simu tuweze kuzungumza moja kwa moja nawe kabla wewe mwenyewe hujajiunga. Wanielewa?
Ndio,
Wanisikia? Haya, sasa wewe jitayarishe.
ndio.
Sasa hivi mimba yako ni ya miezi ngapi?